Iwapo ni moja kati ya mtu ambaye ukikerwa na mtu basi unamtumia wimbo ama pengine unampigia huo wimbo ili aupate ujumbe wake, basi haujaachana sana na Lulu Diva, Diva Divana tokea Bongo Flava, kwa sababu na yeye pia ni moja kati ya mtu ambaye anaishi kwenye utaratibu huo.
Sijui kwa watu wengine, lakini kwa upande wangu mimi, hiyo nikiwa nataka mtu apate ujumbe na kwa ajili ya kutumia nyimbo, ni kitu ambacho nakitumia mpaka leo. Ukinikera NAKUWEKEA zako nyimbo hapo, utaisikiliza, ya maneno yatakuingia, utajua kwamba umenikwaza, wala sio kitu ambacho kimepita. Lakini mimi mamangu alikuwa ni mtu, marehemu mamangu alikuwa ni mtu ambaye ukimkwaza tu anaanza kujiimbisha zake, heshima ni bure, si hivyo. Kwa hiyo it was just like that. Kwa hiyo nilijifunza kupitia huko.
Hii yote imetokana na posti yake ambayo ameiposti leo masaa kadhaa yaliyopita, ambapo kapendeza mwenyewe gauni kali pale mjini Instagram, lakini hiyo posti ikawa inasindikizwa na goma la kwake Mzee Yusuf, mfalme wa taarabu, wimbo wa kuitwa Nitadumu Naye. Nafikiri hapo kuna mtu ama kuna watu walikuwa wanatumiwa ujumbe wao, lakini pia nikataka kujua mahaba ya Lulu Diva kupenda taarabu yalizaliwa vipi?
Mimi ni mtu wa Tanga, kwa hiyo hizo taarabu nimekuwa nikiwa nazisikia kuanzia kwenye maharusi, kwenye vikao na kila kitu. Yaani kwa hiyo ni muziki ambao naujua na naupenda.
Wow, kama vipi tutajie mbili tatu nini ambazo unaaminia?
Kuna nyimbo ya Omar Kopa inaitwa Nipepee, Nipepee, ni raha nilale, oh sijali hiyo. Alafu kuna hii ambayo Nitadumu Naye, kuna taarabu nyingine ambayo ni Mama Nipe Radhi, kuna taarabu nyingine inaitwa Langu Rohoni, na kuna nyingine inaitwa Udugu Haja Night.
Dondosha komenti yako hapo chini tuambie ni wimbo gani wa taarabu ambao wewe huo unaupenda hata kama ni mtu hip hop kama mimi. Mimi naitwa OG Cathby tokea Jambo FM Shy Town hiyo.